Hapo zamani za kale, katika kijiji cha Dareda kulikuwa na mwanamke mmoja aliitwa Zubaida. Alikuwa maskini sana. Nguo zake zilikuwa zimechakaa mithili ya matambara yaliyojaa matundu. Kiufupi, shida zilimtawala Zubaida. Nyumba yake ilikuwa mbovu sana. Paa lake lilivuja kila mvua inyeshapo na lihisi baridi kila muda upepo uvumapo. Zubaida hakuwa na kitanda. Alilala kwenye sakafu ngumu isiyokuwa na kitu. Alijikunja kama paka mwenye njaa ili kupata joto. Kila siku alisali kwa ajili ya maisha bora, lakini kila mara asubuhi ilimsalimu kwa shida zile zile. Alijaribu kila kitu ili kuishi. Alichota maji kwa ajili ya watu, akawafulia nguo na hata kufanya kazi katika mashamba yao. Lakini hata afanye kazi kwa bidii kiasi gani, mikono yake ilirudi mitupu kila mara. Ni kana kwamba ulimwengu ulikuwa umempa mgongo. Wanawake wa umri wake aliokuwa nao wote walikuwa wameolewa, wakiishi kwa raha na familia zao. Walivaa nguo nzuri, watoto wao walifurahi na kucheza pamoja, lakini Zubaida hakuwa na mume wala mtoto wa kusingiziwa. Wanakijiji walinong'ona nyuma yake wakisema, amelaaniwa, alizaliwa na bahati mbaya. Hata wanaume wa kijiji walijiweka mbali wakihofia mabalaa yatawakuta kama wakiwa na Zubaida. Maisha ya Zubaida yalikuwa ni simulizi ya huzuni sana. Alitembea kijijini kama kivuli bila kutambuliwa, akajihisi asiyependwa na asiyehitajika. Licha ya kila kitu, aliendelea kuishi akitumaini kwamba siku moja maisha yangebadilika, lakini siku hiyo ilikuwa haijafika bado. Siku moja mchana, kukiwa na joto kali, Zubaida alibeba furushi lake la nguo zilizochanika hadi mtoni. Jua lilipiga kwa ukali sana na mto ukameta kama sufuria ya fedha iliyoyeyuka. Alipiga magoti kando ya maji akisugua matambara yake kwa mikono iliyochoka kama barabara za kijijini. Sauti ya maji yanayotiririka ndiyo faraja pekee aliyokuwa nayo. Zubaida akiwa anafua, alisikia kishindo cha miguu nyuma yake. Aligeuka haraka, moyo wake ukirukaruka kama kunguru muoga. Hapo alimwona mwanamke mmoja akiwa amesimama kidete na mwenye kiburi. Alivalia nguo nzuri sana zilizoonekana kuwa kama za malkia. Ngozi yake iling'aa, vitu vyake vilimetameta na tabasamu lake lilikuwa kali kama la Hamisa Mobetto. "Habari yako dada," mwanamke huyo alisema, sauti yake ikiwa tamu kama asali. Zubaida akapepesa macho asijue kama alikuwa anaota au la. "Mimi ni mzima mama," alijibu, sauti yake ikiwa chini ya kunong'ona. Kisha yule mwanamke akasogea karibu. Jina langu naitwa Amaka. Nina shida na wewe Zubaida, kwani nayajua mateso yako. Macho yalimtoka Zubaida akijiuliza mwanamke huyu alijuaje jina lake. Amaka alitabasamu kana kwamba anayasoma mawazo yake. Nina biashara kwa ajili yako Zu. Ni rahisi na itabadilisha maisha yako. Zubaida alimtazama Amaka huku akili ikimzunguka. Biashara gani? Amaka aliingiza mkono kwenye begi lake na kuchomoa bunda la noti nyingi sana. Kazi yako utakusanya nguo za ndani zilizotumika kutoka kwa wanakijiji. Lete chupi nyingi kadri uwezavyo, na kwa kila mzigo nitakulipa pesa nyingi sana. Chupi? Zubaida aliuliza huku akiwa kachanganyikiwa. Ndiyo, Amaka alisema kwa kujiamini. Kwanza usiulize maswali mengi, fanya tu kama ninavyosema na hutokuwa maskini tena. Kisha akamkabidhi Zubaida pesa na kuondoka. Lakini wakati anaondoka akamkumbusha kuwa anazisubiri hizo nguo za ndani. Zubaida alikaa kando ya mto akiwa ameshika pesa huku akili yake ikiwa na maswali mengi. Sasa hii ni biashara ya aina gani? Kwa nini anataka nguo za ndani tu? Hakuelewa. Lakini wingi wa pesa mkononi mwake ulimchanganya sana. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake alipokea kiasi kikubwa sana cha pesa. Alifunga nguo zake na kuelekea nyumbani, huku moyo wake ukipiga kama ngoma. Kesho yake asubuhi, Zubaida aliamka akiwa na mpango wa kukusanya nguo za ndani. Alijua kwamba wanakijiji wanaweza kuwa na mashaka ikiwa ataomba nguo zao za ndani moja kwa moja. Hivyo aliamua kufanya swala hilo lionekane kama la kawaida. Kwa kutumia zile pesa alizopewa na Amaka, Zubaida alienda sokoni kununua ndoo na bakuli nyingi za rangi rangi, kubwa na ndogo, kila moja ikipendeza na kung'aa kama jua la asubuhi. Zubaida aliporudi kijijini, aligonga mlango wa kwanza. Bibi Kizee akafungua huku macho akimtazama Zubaida. Habari za asubuhi mama. Zubaida alisalimia akiinua ndoo ya bluu yenye kung'aa. Mama, ninabadilisha hivi vyombo kwa nguo zilizochakaa, viatu na hata chupi ambazo huzihitaji. Bibi Kizee aliguna. Nguo za zamani, viatu, mpaka chupi. Unanichekesha eti. Kisha akatikisa kichwa. Biashara gani hii? Mbona sijawahi kuisikia mjukuu wangu? Hii ni kwa ajili ya mradi mpya, Zubaida alisema, sauti yake ikiwa imetulia. Yaani, ikiwa una chochote ambacho hutumii, nitakubadilishia kwa ndoo hizi nzuri. Macho ya kikongwe yalifurahi baada ya kuona vyombo vile. Bila kusita, aliingia ndani na kurudi na rundo la nguo kuukuu na viatu, akiwa ameleta chupi chache zilizochakaa. Zubaida akatabasamu. Asante mama. Hii hapa ndoo yako. Sasa huu ndo ukawa mpango wake. Katika kila nyumba alifanya hivyo. Wanakijiji walitoa vitu vyao visivyofaa ili kupata bakuli na ndoo za Zubaida zinazong'aa. Hadi mwisho wa siku, gunia lake lilikuwa limejaa nguo, viatu na muhimu zaidi ni chupi zilizochakaa. Usiku huo, Zubaida alikaa kwenye kibanda chake akichambua mkusanyiko wa vitu vyake. Alitenganisha chupi kwa uangalifu na kuziweka kwenye gunia maalum. Nguo na viatu vingine alivitoa nje na kuvichoma mahali pasiri karibu na mto. Moto uliwaka na kupoteza ushahidi, huku Zubaida akitazama kila kitu. Siku iliyofuata alipeleka gunia la chupi kwa Amaka karibu na mto. Umefanya vizuri Zubaida, alisema, sauti yake laini kama hariri. Alimkabidhi Zubaida furushi nene la pesa. Moyo wa Zubaida ulimwenda mbio huku akishikilia malipo yake. Asante, alinong'ona akihisi matumaini yakipanda kifuani mwake. Amaka alitabasamu, macho yake akiwa makali sana. Endelea kufanya kazi Zubaida, maisha yako yanakaribia kubadilika. Na hivyo biashara ya Zubaida iliendelea, kila siku ikimsogeza karibu na maisha ambayo hakuwahi hata kuyafikiria. Wakati huu wanakijiji walibaki bila kujua siri ya Zubaida iliyofichwa chini ya mafanikio yake mapya. Muda si muda, habari za biashara ya Zubaida zilienea kijijini kama moto wa nyika. Ndoo zake za rangi rangi na pinde zinazong'aa zikawa gumzo katika kijiji hicho. Kila mtu alikuwa na hamu ya kubadilisha nguo zake kuukuu, viatu na zaidi ya yote chupi zilizochakaa kwa bidhaa nzuri za Zubaida. Umeona bakuli mpya za Zubaida? Mwanamke mmoja alimuuliza jirani yake. Ndiyo, jana nilibadilisha mashati ya mume wangu na kupata moja. Ni nzuri ajabu. Jirani akajibu, macho yake akimeta kwa msisimko. Kila Zubaida alipofika kijijini na ndoo zake, umati wa watu ulikuwa unakusanyika mara moja. Wanawake walisukumana, kila mmoja akijaribu kutoa vitu vyake vya zamani ili kupatiwa ndoo na bakuli za rangi rangi. Zubaida hakuwahi kukosa wateja na magunia yake yalikuwa yamejaa nguo mwisho wa siku. Wakati huu malipo ya Amaka yakiingia mara kwa mara, maisha ya Zuu yalianza badilika. Alikarabati kibanda chake kilichovuja na kubadilisha paa iliyopasuka. Madirisha yake yalikuwa yamefunikwa na kuzuia upepo wa baridi usiingie usiku. Alinunua hata nguo mpya angavu na za kupendeza kama zile za wanawake ambao hapo awali aliwaonea wivu. Kwa mara ya kwanza Zuu aliweza kula vizuri bila kuomba wala kuhangaika. Siku zake za njaa zilimuisha. Wanakijiji waliona mabadiliko yake na wakaanza kuzungumza. Mtazameni Zuu jamani, yeye si maskini tena. Labda biashara yake imebarikiwa kweli, mwingine aliongeza. Lakini wakati siku zake zilijaa kicheko na biashara yake kunawiri, utajiri wake ulikuwa na siri mbaya zaidi. Kijiji kilipolala, Zuu alikuwa akikusanya magunia yake ya chupi zilizopangwa na kuondoka kimya kimya kama kivuli, akiteleza kupitia njia nyembamba akielekea mtoni. Huko angekutana na Amaka ambaye kila wakati alingojea chupi zile huku akitabasamu. Zuu akifika, walizungumza maneno machache tu, kisha Amaka angeondoka huku akichukua gunia la chupi na kumpa Zubaida malipo yake.
Hakuna mtu kijijini aliyejua kuhusu mikutano hii ya usiku. Kwao mafanikio ya Zubaida yalikuwa ni hadithi rahisi ya kufanya kazi kwa bidii. Wao hawakujua kuwa katika giza kando ya mto jambo la ajabu lilikuwa likitokea. Biashara Zubaida ilikuwa kubwa kuliko mtu yoyote hapo Dareda. Hakuishia kijijini kwake. Punde alianza kutembelea vijiji vya jirani, ndoo zake na bakuli zake zikimeta kama jua la asubuhi. Kila mahali alipoenda, wanakijiji walikusanya nguo zao kukuu, viatu na chupi zao zilizochakaa, wakingojea ziara mpya inayofuata. Zubaida anakuja kesho, wangeweza kusema. Kila mtu alitaka kupata bidhaa zake. Huko kijijini Dareda, maisha yake yalibadilika kabisa. Kibanda chake kilichokuwa kibovu sasa kilisimama kikiwa na nguvu. Nguo zake zilikuwa safi na milo yake ilikuwa ya kuridhisha. Lakini wakati wanakijiji wengi wakisherehekea mafanikio yake, akili ya mtu mmoja haikuwa na utulivu. Mtu huyu si mwingine bali alikuwa ni jirani yake kwa jina la Tina. Siku zote Tina alikuwa mwanamke mwenye macho makali na hakuweza kupuuza mafanikio haya ya ajabu. Kila usiku wengine wakiwa wamelala, Zubaida alikuwa akibeba magunia yake na kutokomea gizani. Angerudi saa chache baadaye, lakini macho yake yalisimulia hadithi ambayo Tina hakuweza kuelewa, na alijiuliza sana, Zubaida huenda wapi usiku? Usiku mmoja Tina aliamua fuatilia. Alijifunga kitambaa kichwani na kusubiri karibu na dirisha lake huku akimtazama Zubaida. Kama ilivyotarajiwa, Zuu alitoka kwenye kibanda chake, gunia zito likiwa begani mwake, akinyata kama paka kimya kimya. Tina alimfuata akiweka umbali kwa usalama. Hewa ilikuwa ya baridi sana na usiku ulikuwa kimya mno. Moyo wa Tina ulipiga kwa nguvu kifuani mwake, lakini alijikaza akajificha nyuma ya mti na vichaka. Hatimaye walifika mtoni. Tina aliinama chini akichungulia kwenye nyasi ndefu. Macho yalimtoka baada ya kumwona mtu mmoja akiwa amekaa kwenye jiwe kubwa kando ya ukingo wa mto. Alikuwa ni Amaka, nguo zake za kitajiri ziking'aa chini ya mwanga wa mbalamwezi, huku mishumaa ikimulika na kumzunguka. Zubaida akasogea huku akishusha gunia lake mbele ya Amaka. Bila neno, Amaka alifungua gunia akichukua chupi tu. Nguo zilizobakia zilitupwa kando. Kisha Amaka alitabasamu. Pumzi za Tina zilimshika kooni huku akitazama kila kitu. Amaka aliinua mikono yake na ghafla chupi zikatoweka kwenye hewa nyembamba, zikiacha mwanga hafifu na wa kutisha. Kicheko cha ajabu kilisikika usiku kucha na kumfanya Tina aogope sana. Miguu yake ilitetemeka na moyo wake ukipiga kama ngoma. Alitaka kukimbia, lakini miguu yake alihisi kama imekwama kwenye matope. Tina alijiuliza, huyu Amaka ni nani na alikuwa anafanya nini na chupi za wanakijiji? Hofu ilimtawala huku akirudi nyuma kwa utulivu, moyo wake ukimwenda mbio sana. Alikuwa ameona mambo mengi kwa usiku mmoja, lakini alijua huo ulikuwa ni mwanzo tu wa ukweli wa kutisha. Moyo wa Tina ulienda mbio huku akirudi nyumbani kupitia msitu wenye giza. Kicheko cha kutisha kutoka mtoni bado kilisikika masikioni mwake, na kila aguswapo na majani alihisi kama mkono wa Amaka umemkamata. Alishika gauni lake kwa nguvu, miguu yake ikitembea kwa kasi, lakini uzito wa hofu ulifanya miguu yake kuhisi kama kabeba jiwe. Hakusimama mpaka akafika katika kibanda chake. Tina aliogopa sana hiyo siku. Usingizi ulikataa kuja. Akili yake ilikumbuka tukio aliloliona karibu na mto: mishumaa, nyimbo za ajabu, chupi zilizopotea kiajabu ajabu na kicheko cha Amaka. Alijikumbatia zaidi akiomba usiku umalizike. Basi kulipopambazuka, Tina hakuweza vumilia tena. Alitupa kanga yake na kutoka nje kwa kasi, moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji. Alipofika tu, wale wazee walikuwa ndo kwanza wameamka, huku nyuso zao zikiwa zimetapakaa usingizi na uzee. Lakini hofu iliyokuwa machoni mwa Tina ilifuta uchovu wao. Shida nini Tina? Aliuliza mzee mmoja, huku sauti yake ikiwa nzito ya wasiwasi. Ni Zubaida, Tina alilia, maneno yake yakipishana. Yeye huenda mtoni kila usiku kukutana na mwanamke aitwaye Amaka. Anafanya kitu kibaya na kuziroga nguo zetu za ndani. Niliona kwa macho yangu. Wazee wakatazamana. Umeona nini?
Mzee mwingine aliuliza huku akisikiliza kwa umakini. Tina akashusha pumzi ndefu huku sauti yake ikitetemeka. Kulikuwa na mishumaa. Amaka alikuwa akiimba. Aligusa tu chupi zetu chakavu na kisha zikatoweka. Baada ya hapo kulikuwa na kicheko. Kicheko kibaya sana. Wazee walikaa kimya huku nyuso zao zikizidi kukasirika kwa kila neno atoalo Tina. Hatimaye mmoja wao akainuka. Hili ni jambo zito. Lazima tumuite Zubaida mara moja. Kengele ya kijiji ilipigwa, mlio wake mkali ulimwamsha kila mtu. Wanaume, wanawake na watoto wote walikusanyika upesi uwanjani, wakinung'unika kati yao wenyewe kwa wenyewe. Nini kimetokea?
Nini kimetokea?
Waliuliza huku sauti zao zikiwa zimejaa na mkanganyiko. Zubaida alipofika, uso wake ulikuwa umetulia, lakini macho yake yalikuwa na mashaka. Wazee walisimama mbele ya umati, maneno yao yalikuwa ya kusikitisha. Zubaida, mzee mkuu alimuita. Jirani yako Tina ameleta ripoti ya kutatanisha. Anasema alikufuata mtoni jana usiku na kuona mambo yanayohusu usalama wa kijiji hiki. Tunaomba maelezo. Umati wa watu ukanyamaza, macho yote yakimtazama Zubaida. Zubaida alisimama kati kati ya uwanja wa kijiji, miguu yake ikitetemeka kama majani kwenye upepo mkali. Macho ya wanakijiji yalimtazama, nyuso zao zikiwa na mchanganyiko wa hofu na hasira. Zubaida alimeza mate kwa nguvu, lakini koo lake likihisi ukavu. Zubaida! Mzee wa kijiji akaita tena, sauti yake ikiwa kali mno. Hebu ongea, unaficha nini? Zubaida akatazama chini, mikono yake ikiwa imeshikamana. Mimi siwezi sema chochote, nilikula kiapo. Nikisema nitakuwa kichaa au nitakufa. Minong'ono ilipanda kama sauti za nyuki. Kiapo? Kiapo cha aina gani? Mwenyekiti alikunja uso na kumgeukia mmoja wa wale vijana. Hebu mwiteni mganga wa kijiji mara moja. Wanakijiji walingoja kwa utulivu mkubwa hadi pale mganga mkuu alipofika, huku fimbo yake ndefu ikigonga ardhi kwa kila hatua. Macho yake yalikuwa makali sana, yakitazama umati wa watu kabla ya kutua kwa Zubaida. Umekula kiapo sio eh? Mganga alisema, sauti yake ikikoroma. Zuu aliitikia kwa kichwa huku machozi yakimtoka. Mganga aliinua fimbo yake na kuanza kuimba, sauti yake ikipanda na kushuka kama mawimbi ya mto. Hewa ilikuwa nzito na utulivu wa ajabu ukatanda uwanjani hapo. Wanakijiji walitazama kwa mshangao huku nyimbo za mganga zikionekana kumdhuru Zubaida. Hatimaye mganga alisimama na kumwelekezea fimbo yake. Kisha akamwambia Zubaida, sasa sema, mizimu itakulinda. Zubaida alipiga magoti huku mwili wake ukimtetemeka. Kisha akasema, Amaka si mwanamke wa kawaida. Yeye ni mtu wa matambiko. Alinilazimisha nikusanye chupi zenu ili niibe maisha yenu. Wanakijiji walishangaa kwa hofu.
Maisha yetu?
Maisha yetu? Kila mtu alipiga kelele. Zubaida aliitikia kwa kichwa huku machozi yakimdondoka kwa kasi. Ndiyo, aliniambia atanifanya kuwa tajiri ikiwa nitamsaidia. Kila nikimletea chupi anafanya matambiko, anazitumia kuchukua nguvu zenu na nyota zenu ili kukuza utajiri wake. Wanakijiji walitazamana wakiwa kimya, nyuso zao zikishangaa tu. Sikuwa na jinsi, na alisema nisipokula kiapo na kumtii ataniua. Naombeni mnisamehe. Kisha mwenyekiti wa kijiji akamgeukia mganga na kumuuliza, je, tunaweza kufanya nini? Mganga alizipapasa ndevu zake na kusema, lazima tumtafute Amaka na kuharibu nguvu zake. Hapo ndipo tunaweza kuvunja laana alotupatia. Umati ulilipuka kwa mchanganyiko wa hofu na hasira. Biashara iliyosherehekewa ya ndoo na bakuli ilikuwa imegeuka kwa hadithi ya giza ya udanganyifu na hatari. Na sasa walijua gharama halisi ya nguo zao kuukuu zilizotupwa. Mganga akasimama na akawaambia wanakijiji, mizimu yetu ina nguvu sana na itatuongoza kuvunja laana hii. Wanakijiji walisimama kwa uoga, wengine wakiwashika watoto wao, wengine walinung'unika, wengine walianza kukemea mapepo taratibu taratibu. Sasa mganga akaendelea kwa kusema, ikiwa umewahi kumpa Zubaida chupi yako, sogea mbele. Laana haiwezi kuondolewa ukijificha. Kwa mara ya kwanza hakuna mtu aliyesogea mbele. Kisha polepole wanawake walianza kupiga hatua mbele, nyuso zao zikiwa zimewapauka kwa woga. Mmoja baada ya mwingine walisimama mbele ya yule mganga, vichwa vyao viliinama kwa aibu na uoga. Ndipo walipoanza kujitaja.
Mimi nilitoa chupi mbili tu, akakubali mama mdogo akiwa amemshika mtoto wake kwa nguvu. Muda si muda, wanawake zaidi walijitokeza hadi karibu nusu ya kijiji wakisimama mbele ya mganga. Wanaume wao waliwatazama kwa ukimya na mshangao, nyuso zao zikionyesha mchanganyiko wa hasira na uoga. Mganga aliinua fimbo yake akichora duara kwenye ardhi kuzunguka wanawake waliokusanyika. Alianza kuimba, sauti yake ikiwa nzito, kila neno likiwa na uzito wa nguvu za kale. Hewa ilikuwa nzito na wanakijiji walihisi mvutano wa kushangaza, kana kwamba ardhi iliyo chini yao ilikuwa hai. Aliziita roho za ardhini, mto na anga. Wanakijiji walitetemeka baridi, ingawa kulikuwa na joto. Kadri nyimbo zilivyozidi kuongezeka, wale wanawake waliokuwa ndani ya duara walianza kuyumba, huku macho yao yakiwa yamewatoka kwa uoga. Ghafla sauti ya mganga iliongezeka kwa kasi na mduara ulio karibu nao ukaangaza kwa mwanga mdogo wa kutisha. Laana inavunjika, kuhani alitangaza, lakini haitaondoka kikamilifu hadi nguvu za Amaka ziharibiwe. Wanakijiji walinung'unika kwa mshangao, lakini hofu yao ilibaki. Walijua kwamba vita havijaisha. Mchawi aliyehusika na haya yote bado alijificha mahali fulani, nguvu zake za giza zikiwatisha wote. Mganga mkuu sasa akiwa na uwezo kamili wa kiroho alifunga macho yake na kuinua fimbo yake juu. Nyimbo zake ziliongezeka zaidi, maneno yake yalikuwa makali kama kisu cha mwindaji. Hewa ilizidi kuwa nzito na upepo mkali wa ghafla ukaupoteza uwanja wa kijiji kwa vumbi na majani. Wanakijiji walishusha pumzi, macho yao yakiwa yamemtazama mganga. Yuko karibu, yuko karibu, mganga alisema, sauti yake ikivuma. Pango lake liko karibu na mto lililofichwa chini ya mti wa mbuyu. Manung'uniko yalizuka katikati ya umati. Mti huu wa mbuyu ulikuwa mahali ambapo watoto walionywa waepuke, ikisemekana pamelaaniwa na pepo wa giza. Tunapaswa kulimaliza hili sasa, mganga alisema. Nguvu zake zinapungua, lakini bado ni hatari. Wakiongozwa na mganga, wanakijiji walichukua vijiti, mawe na mienge na kuelekea huko katika pango la Amaka. Nyuso zao zilikuwa na dhamira mbaya walipokuwa wakikaribia mtoni hapo. Njia walozoea kupita sasa leo ilionekana kuwa ni ngeni kwao, kila hatua ikiambatana na uzito wa misheni yao. Walipofika kwenye mbuyu, mganga alielekeza fimbo yake chini. Kisha mganga akawaamuru wanaume wenye nguvu zaidi waanze kuchimba. Haukupita muda mrefu, wakaona mlango uliofichwa, handa kidogo lenye giza linaloelekea chini ya ardhi. Hapo ndipo alipokuwa kajificha Amaka. Mtoeni nje, mganga akaamuru. Wanaume wawili mashujaa waliingia pangoni, mienge yao ikiwaka moto. Muda mfupi baadaye waliibuka wakimburuta mtu aliyekuwa akijitahidi kuwatoroka. Alikuwa ni Amaka. Nguo zake za utukufu ambazo hapo awali zilikuwa ziking'aa sasa zimechanika na uso wake umepinda kwa hasira na uoga. Enyi wajinga, alitema mate, sauti yake kama mlio wa nyoka. Mnathubutu kunipinga? Nyinyi nyote mtaangamia. Wanakijiji wakarudi nyuma, lakini mganga akasogea mbele bila kuogopa. Alianza kuimba tena, fimbo yake ikiwaka kwa mwanga laini. Amaka alipiga kelele akishika kichwa kana kwamba maneno yalimchoma sana. Nguvu zake zilikuwa zikianza kufifia. Mmoja baada ya mwingine, wanakijiji walivamia lango lake na kuvunja hirizi, mishumaa na vitu vya ajabu vilivyotawanyika ndani ya pango. Kila kitu kilichoharibiwa kilionekana kumdhoofisha Amaka zaidi. Mayowe yake yakazidi kupungua. Hatimaye mganga aliinua fimbo yake juu. Tumefanikiwa, alisema. Yeye hana nguvu tena. Wanakijiji walimkokota Amaka kurudi uwanjani. Huko walimfunga katika mti kale katikati ya uwanja. Mti ule ule ambao kijiji kilifanya sherehe zake za furaha. Wanakijiji walisherehekea baada ya kumkamata Amaka. Leo tunakumaliza. Bila kusita, wanakijiji waliokota mawe, hofu na hasira zao vikichochea vitendo vyao. Mayowe ya Amaka yalirudi kwa muda mfupi kabla ya kufifia na kuwa kimya. Wakampiga na kumuua. Yule mchawi aliyeleta uchungu mwingi hakuwepo tena. Mganga aliinua mikono yake na kusema, kijiji sasa kiko huru. Lakini hili liwe funzo. Uovu hustawi pale ambapo uchoyo na usiri hukua. Lazima tubaki macho. Wanakijiji waliitikia kwa kichwa. Mioyo yao ilikuwa mizito, lakini sasa imetulia. Walikuwa wameshinda, Lakini kumbukumbu ya matendo ya giza ya Amaka ingedumu milele. Wakati huo Zubeida alipapasa macho, machozi ya shukurani yakitiririka usoni mwake. Basi alipiga magoti mbele ya wanakijiji, machozi yakimdondoka. Tafadhali, aliomba, sauti yake ikitetemeka. Nisameheni, nilipofushwa na uchoyo na uoga. Sikukusudia kuleta madhara kwenu nyote. Wanakijiji walimtazama wakiwa kimya, wengine kwa huruma, wengine kwa hasira. Hata hivyo walimsamehe na maisha yakaendelea. Na huo ndio unakuwa mwisho wa simulizi yetu. Niambie, unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi na unafanya nini? Lakini pia usisahau kusubscribe, comment, share na like video hii. Asante.